Shinkuwoya bananga chinkuwoya mchungaji tonguli nkaiya wa kaishinkuwoya murega inyuothe nkaiya wa. Oh, anajua nimesalimiana na jina ya Kikuyu. So hivyo ndivyo tulikuwa tunashika watu. Alafu umewahi kunywa uji moto?
Eh.
Naogopa uji moto.
Eh.
Naogopa Mungu, njaa na uji moto peke yake. Mimi hata siogopi kitu kingine.
Eh.
Na mamangu kambo alikuwa anatengeneza chang'aa. So mimi ndio nilikuwa kama transporter.
Mm.
Umeiona ile movie ya Transporter? So I used to transport chang'aa.
Najua, najua. Mhm.
Sasa wewe ulishavua nguo, uta have kuoga.
Utayaoga. Mm?
You have no option.
Eh?
Either uoge ama unajua hata kupiga passport bado ni kuoga. So unapiga passport, unaona sasa vile una struggle unapiga passport alafu watu wanaona ai, Jeremy yako sawa, kumbe umepiga passport.
Ukweli. Mm. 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 Ukweli.
Kama hutapata mtoto,
Mm.
utapata mtoto na baby mama kichwa ngumu ama kichwa mbaya, utapata ukimwi.
Mm. Kweli.
Umeelewa?
Mm.
Hizo mbili huwezi kosa moja. Either utapata mtoto na upate mtoto na kichwa ngumu mwenye atakukimbiza hii Kenya mzima mpaka useme yeah, I'm not, siishi.
Mm.
So mkae mkijua I am not isharing.
Mm.
Ni hivyo inasema.
Eh.
I am not over.
Eh.
Ama eh?
Eh. You are not over until it is over.
Yes, you are not over until it's over.
Eh?
Na si wewe useme, the Bible says that he has the final say. So who are you?
Eh.
You are telling me nimeisha. Who are you?
Eh.
Ndio nauliza who are you? Oh, sorry, sio wewe. Who are you? You are saying nimekatika. How? Eh?
You take it normal, bro.
Look for something ufanye.
Yeah.
Wacha kuongelelea mambo ya watu.
Mm. Hello, hello, my good people, wherever you are watching us from. This is Jeremy Msafi TV, the most beloved Kenya #1 online TV show. I don't know where to start this interview because a lot has really, really changed in this area. What am I talking about? This place that we used to be having our content all the time since day one, it has changed from Nyumbani Restaurant to Mama Samaki Restaurant. Mark it, Nyumbani Restaurant, from Nyumbani Restaurant to Mama Samaki Restaurant. Still located along Diani Road in Kilimani. The ample space for parking is here. The privacy is highly guaranteed. The Wi-Fi, and kuna kitu kimoja tena nimeona wamekuja naye hapa mzuri, car wash. Car wash iko hapa, iko pale parked vizuri. Kuna vijana wamewekwa hapo wanapiga job safi. Wewe unakuja tu hapa unakula chakula chako, kama ni kakinywaji unatandika tu polepole, gari lako likipigwa maji inakaa safi, inang'ara. Mama Samaki pia hapa hivi tuko na vitu kali kali pia unaweza come through, unaweza kuona na ufurahie hapa Mama Samaki Restaurant. Definitely the man behind the camera, G Boda, for the first time here manze, karibu sana bro, tuweze kupiga shughuli kama kawaida, mambo ikuwe vizuri. Gentleman I'm hosting today is a very good friend of mine. I've known him for a very long time. But since corona amekuwa amepotea, and being that amekuja leo, tunataka kujua huyu msee life yake siku hizi iko aje na ni nini anafanya behind the scene yenye anafanya, ama ameficha wapi for the first time. Mchungaji, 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 unaitwa mchungaji?
Mambo uko aje? Ndio. Mimi naitwa mchungaji, ile jina watu wananijua nayo, lakini niko na jina la serikali.
Eh, uko na jina la serikali? Hiyo ni gani?
Josephat Muchesia Mtoto. Hiyo ndio jina sio la serikali lenye mama yangu alinipea, alafu nayo serikali ikaweka stamp kwamba ni mama yangu alinipea jina, alafu serikali nao wakakuja wakaconfirm kwamba this is now your name.
Eh, eh, serikali kaeka stamp. Eh, mm.
Yes.
Uko freshi?
Tunashukuru Mungu.
Karibu sana kwenye show.
Asante.
Sijaona ukichangamka venye unakuwa unapiga kelele. Eh?
Sinangojea tukule kwanza. Ai wewe nangojea uchangamke, utachangamka hivyo alafu watu wako confused, umeshashiba.
Eh?
So lazima nikue hivyo ama uniambie tutakula after show.
After show. Si kama kawaida watu lazima after show tunakula.
Oh, of course. Alafu hapa vile nimesikia ni nyumbani, mama samaki, ni mama samaki.
Eh. Eh. Unajua kitambo ilikuwa inaitwa Nyumbani Restaurant.
Nyumbani.
Wamechange. So saizi inaitwa Mama Samaki.
Oh. So samaki ni ziko kwa wingi.
Si umeona hata hapo kwa gate wamechora samaki hivi.
Wewe unasema kuna samaki ya black hapo inakaa. But nashukuru.
So yes, karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Umepotea?
Niko area kama bakteria.
Mm. Mm.
Mungu ni mwema.
Uh-huh.
Asante Yesu, asante Mwami.
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia. Mungu anasaidia kabisa.
Karibu sana kwa show ndugu yangu.
Asante.
This is called Jeremy Msafi TV Show.
Yes.
Na mimi ndio host, mimi naitwa Jeremy.
Jeremy. Oh, wewe ndio Msafi.
Mimi ndio Msafi.
Ndio maana umevaa white. Oh.
So mimi ndio na host watu hapa, kikama hapa tunakukaribisha hapa, tunapiga, tuna capture tu vitu kidogo za maisha na tukisonga, unanielewa?
Ehe. Yeah, of course. Yeah.
Are you ready?
Niko ready.
Kabisa, Mchungaji.
Asante Yesu. Mtumishi e Papa, unijaze roho niweze kumshinda shetani.
Basi.
E Papa, unijaze roho bayaji niweze kumshinda shetani.
Hello.
Jeremy amesema tutakula show ikiisha. Asante Yesu, asante Mwami. So hiyo ndio tumengoja. Eh? Ndio tutakula eh.
Tukimalizia hiyo lazima.
Ay, lazima ugali, lazima tutese na ukali. Ugali lazima.
Bro, hii jina ya mchungaji, hii jina imekuwaje mtu wangu?
Yes. Mchungaji imekuwa mchungaji ilitokana kwa tulikuwa watu watatu tukianza. Tulikuwa na bishop, mtumishi na pastor.
Na pastor. Bishop na pastor.
Mtumishi, pastor. So wakati tulienda Churchill tukaambiwa hamwezi mkaingia stage watu watatu of course, sababu ya ile kugongana.
Ukweli.
So mtachoose watu wawili waingie stage.
Ukweli.
So tuka choose mimi na sasa na mtumishi ambaye ndio Gilbert.
Gilbert.
Kulikuwa na kijana mwingine alikuwa anajiita, alikuwa anaitwa, jina imepotea. Tulikuwa naye kwa Creative Generation of course. So pia tukaambiwa hatuwezi tukatumia jina pastor na bishop.
Mwezi.
Hatuwezi. So tulikatazwa tukaambiwa sasa hiyo majina pastor na bishop haitaingia.
Mlikatazwa tu.
So because sisi ni creative, tukakaa chini tukasema okay, tukirudi tutarudi na jina lingine. So tukarudi na mtumishi na mchungaji.
Mchungaji.
Yes. Yeah. Na hivyo ndivyo jina imekuwa, na tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu kutoka 2013 mpaka sasa hivi. Mungu amekuwa ni mwaminifu.
Na jina lako, majina yako kamili ya ID?
Majina yangu kamili ya ID ni Josephat Muchesia Mutsotso.
Josephat Muchesia Mutsotso.
Yes, mimi ni mzaliwa wa kule Kakamega. Yes. Na nimesomea kule na maisha nimeishi Kenya.
Kakamega.
Maisha nimeishi Kenya.
Maisha umekaa Kenya?
Nimekaa Kenya.
Hakuna mtu amekaa Uganda, si hata mimi nimekaa Kenya bro.
Sasa si ndio na imeweka kuwa specific na kwamba nimeishi Kenya. Inaweza kuwa nimeishi Kenya Kawangware, nimeishi Kenya Kibera, nimeishi Kenya Githogoro, nimeishi Kenya, umeelewa?
Naelewa.
Yes.
Bro, hii safari mlianzanga vizuri. Ilikuwa vizuri sana.
Sana.
Mimi mahali nilikuja kuwaona kwanza ilikuwa ni Churchill Show.
Churchill, yes.
Then hapa kule mkakuwa wapi, mkakuwa enda Hot 96. Yaani mlitamba vizuri mtu wangu, unajua?
Tunashukuru Mungu.
Lakini all of a sudden bana, corona ikakuja tu hivi ikawagongelea tu.
Corona ikakuja na sisi peke yetu iligonga karibu kila mtu. Na let's say dunia mzima isipokuwa Tanzania.
Dunia mzima. Tanzania ndio haikugonga.
Tanzania corona haikufika.
Kulikuwa na masharti.
No, mzee anani marehemu Magufuli alisema alipima paipai ikapatikana.
Magufuli.
No, alisema hivi, alituma zile sample, akatuma ya paipai, akatuma ya mbuzi, akatuma ya nini, kuna zile vitu alituma.
Alipima paipai.
Lakini sasa zote zikasemekana ziko na corona. Mpaka paipai na mbuzi. So yeye akaona hakuna haja ya huku kwetu tulipima, tukapima, tukapata kweli ipo. Na ndio maana tukafungiwa. Lakini tunashukuru Mungu, kila kitu kinakuja na uzuri wake ama na ubaya wake. So corona kukuja, of course, kuna wale walisherehekea vizuri ama walisikia vizuri corona imekuja, na kuna wale kama sisi tuliona kama maybe tumeenda chini kidogo.
Ukweli.
But all in all, Mungu anabaki kuwa Mungu. Kukuwe na corona, kusikuwe nayo, nipate nisipate, Mungu bado ako kwa throne.
Tumekuwa tu. But how bro? How since then manzee, unajua?
Now since corona, wakati unajua watu wengi sana walikuwa wanatupata kwenye Churchill Show.
Ukweli.
Since corona Churchill ilikuja ika break kidogo, ikaenda break kwa muda.
Ukweli.
Alafu pia vile ilirudi, haikurudi na ile nguvu watu walikuwa na expect, alafu ikarudi kwenye TV 47. Watu walikuwa na expect maybe itarudi bado NTV, but haikurudi. Wakati pia ilirudi, haikuwa na ile vile watu walikuwa na expect. So then ikakuja tena ikapotea, ikaenda break. But sisi tumekuwa wasanii, tumekuwa.
So how was that?
How was the life manzee venye sasa mliambiwa tu hamwezi pull up kwa ile publicity?
Yes, Ilikuwa hard, ilikuwa ngumu kidogo.
Kulikuwaje, bro?
Nakumbuka wakati huo ndio I think 20 ndio tu nilikuwa tumefanikiwa kubarikiwa na mtoto. Juu my first born ni mtoto wa 2019.
2019.
So tulikuwa tu mtoto ako karibu mwaka ama miezi. Yes, na corona ikaingia.
Kapigwa.
Saa ikapiga, na unajua mtoto akikuja anakuja na sahani yake.
Kweli.
Ule jamaa aliimba Sauti Sol, wakati waliimba wakasema Mungu akileta mtoto anakuja na sahani yake.
Unaweza kumbuka hiyo wimbo? Unaijua vizuri?
Mungu akileta mtoto analeta sahani na sahani yake. Hiyo I think ilikuwa Nerea, ilikuwa inaitwa Nerea ama ilikuwa Nerea ya nice song ya kina Sauti Sol.
Nerea,
Yes.
So mka
Maisha ikaanza kukua. Of course maisha ikuwa tu mbaya hivyo because unajua uko na tule tu savings kidogo, Zile zenye ulikuwa umeweka mahali fulani, hata kama kumefungwa, at least mimi kwa mind yangu nilifikiria corona maybe itaenda for 6 months.
Ukweli.
Nilikuwa nimefikiria sana ikienda sana, lakini nilikuwa najua miezi 3 juu nilikuwa nafikiria ni kama homa. Unaona ile wanasemanga
Ya ndege.
Homa ya ndege. So nikajua maybe 3 months tutakuwa tumemaliza.
Itakuwa fiti.
Ikaenda hakuna event. Ikaenda 6 months. Ya mwaka. Ndio sasa ndio vitu zikaanza kukuja. Reality sasa ikaanza kutupiga after maybe one and a half, one year. Hapo hivyo ndio sasa ukaanza kupata, hey, juu hauendi job for one year.
Ndio sasa.
Unaona kale ka savings kako.
Kweli.
Sasa wale watu tulikuwa poa kidogo, wale watu maybe tulikuwa tumesave kidogo kwa masacco, so unaenda kwa sacco ukikula. Hauweki, sasa unaenda hiyo ndio ilikuwa uzuri, hiyo ndio ilikuwa uzuri ya wale watu walikuwa wamejiwekea tu pesa sawa.
Unatoa do.
Sana sana sisi kama wasanii maybe wenye hatukuwa tumeajiriwa. Na wakati huo bado tulipatikana tulikuwa tunafanya kazi Royal Media Service. Tulikuwa tunafanya kazi pale Mulembe FM.
Mulembe, by the way.
Tulikuwanga co-host pale na jamaa anaitwa Bakuli. So tukafanya pale, tuliingia pale 2017. 2017, yeah, 2017 tukagonga, tukagonga.
Na mtumishi.
Na mtumishi. Tukifika 2020 mwezi wa 5. Sasa unajua corona imeanza kuwa ngumu kali.
Maisha.
Tukaambiwa sasa sababu ya pia studio hamfai, unakumbuka serikali ilikuwa imesema hamfai kuwa watu wengi mahali ambapo ni padogo. So ikasemekana ya kwamba kuna watu watapunguzwa. Moja kwa sababu ya hiyo ya serikali, nyingine sababu ya kampuni pia, hakuna biashara inakuja. So tukaachishwa kazi pale Royal Media, lakini tunashukuru Mungu.
Na hapo life ilikuwa ngumu, depression kwanza ilipiga vijana.
Depression ilikuwa inapiga watu, but hakuna mtu ananga depression, everyone, hata wewe saa hii uko naye, ni vile tu unajua kuimanage.
Hata uko nayo.
Everyone, mpaka president, na ndiye ako na hiyo pesa yote na hiyo nguvu yote.
Rais pia anaweza kuwa na depression.
Rais,
Hamna bro.
William Ruto, rais, ana depression. Jinsi ya kuchanga. Wewe unacheza na kuongoza Wakenya. Unacheza na kuongoza Wakenya. Juzi tumekuwa na Rema Fest. Umeona? Hiyo vile Uhuru Park ilikuwa imejaa hivi.
Ukweli, ukweli.
Na alafu ukaona vile walikuwa wanaenda kwa barabara. Nilifurahia sana. Ukaona vile walikuwa wanaenda kwa barabara wana chant jina la Yesu. Hiyo ilikuwa mzuri. So unacheza na kumanage hao watu kama hao zaidi na zaidi. Tuko, I think tumefika 50. Tumefika 50 million if maybe I'm not wrong. Kumanage watu 50 million, watoto, wazee, it's not easy.
It's not easy.
So rais pia ni vile ako na depression, ni vile hawezi tuonyesha. Akituonyesha leo sasa sitasema hata kama wewe sasa umeanza kunini hivi sasa situ umeelewa?
Kweli.
So hakuna mwenye hana depression.
Kweli.
Mpaka mimi ni vile we know, ama kila mtu anajua vile ataicontrol ama anaicontrol depression yake.
Kivipi?
Ukisema hauna depression, no. Umeniuliza kivipi? You control ni kama saa hii unasikia njaa. Si ndio? Tuamini ya kwamba tunasikia njaa saa hii ama wacha niseme kitu simple, wacha nasikia kiu. Nitafanya aje? Nitachukua kinywaji nikunywe.
Utakunywa.
Si ndio?
Ukunywe, kweli, kweli.
Haya, nasikia kiu. Tuna assume hii hakuna. Hiyo maji, hiyo soda hakuna, na nasikia kiu.
Ukweli.
What will I do? I will control my kiu. Nita control kiu yangu.
You will control.
Nita control kiu yangu pole pole, pole pole paka mahali nitafika, naweza pata soda ama naweza pata maji nikunywe.
Ukweli.
Umeelewa? So lazima ujue how to control your Either yeah, your cue ikifika hiyo side ingine ya depression.
Ukweli.
Hakuna mtu mwingine mmoja ama yoyote yule ambaye ana depression.
Emotions also.
All of us, sisi wote ni wagonjwa. Sisi wote ni wagonjwa tu, inalingana jipu yako itapasuka lini.
Ukweli.
Yeah.
Ukweli. Bro, you know you are the most influential person in this comedy industry.
Really?
Unajua? Si kuna wale pia wanajaribu ku look up to you, the footsteps venye unafanya vitu, unajua.
Yes, of course.
Lakini sasa venye sasa nilikuita hapa, tulikuwa tunataka tuchambulie kidogo your story.
Haina shida.
Una get venye hizi story imekuanga nini.
Haina shida.
Unajua watu hawajaijua wengi. Wewe binafsi jina ni gani, nini, ushawaambia unaitwa Josephat.
Ni nini nafanya?
Unajua.
Yeah.
Can you please tell us venye ulidiscover yani unaweza piga, uko na talent ya comedy.
Comedy. No.
Ulidiscover aje mtu wangu?
Now, mimi nikiwa shuleni nilidiscover ama nilijigundua, though maybe sikujigundua, maybe nilikuwa discovered na wale watu walikuwa wananiona, wale watu walikuwa karibu na mimi na around me, because they used to tell me kuna wakati, kuna vile unaongeanga, you sound funny. Nikamwambia mimi hivyo ndivyo naongeanga. So wakati walikuwa wananiambia hivyo nikaona, oh, okay. So kitambo nikiwa shuleni bado nilikuwa napenda sana kusoma news sana, nilikuwa napenda sana nionekane kwa TV ama nisome news kwa radio. So nikakuwa na hiyo urge, lakini nikakuwa nikasema, ah, mimi nimesomea mashambani. Nimesomea shule moja kule Kakamega inaitwa Lukose Primary.
Lukose.
Lukose Primary iko Kakamega County.
Niko Kakamega. Ulisomea form 1 mpaka form 4 huko?
No, nilisoma kutoka darasa la kwanza mpaka darasa la nne. Alafu hapo nikakuwa nimemaliza shule mimi.
Adili?
Nilimalizia class 4.
Ah, bro, come on.
Nilimalizia class 4.
Really?
Yes, of course. My school ended at class 4.
Mbona? Why were you not able to proceed with education?
Now, to answer that question, why did I not finish my education? Ama why did I not go up to class 8, then form 4, then university? Now, mimi nimelelewa na mama kambo. Wakati our mom alikufa, mama yangu alikufa 1994, 1994, 95, I can't remember vizuri, but naweza kumbuka either kati ya 94 ama 95. Na our father akaoa. Akaoa na alipooa the lady akakuwa sasa yeye ni mama yetu. So mimi nikakuwa mmoja ule ambaye alichaguliwa kuenda na yeye nyumbani because we used to stay here in Nairobi.
Ukweli. Ukweli.
Na so vile nilienda huko nikaenda kabla niende nilikuwa Black Army.
Black Army.
Unajua Black Army?
Sijajua.
Street kids ama street boys. Nilimewahi kuwa Black Army for 4 years hapa Nairobi. So nikiwa Black Army kuna mtu mmoja alikuja akanitoa pale kwenye street. Alikuwa pastor Mganda. Alikuwa anaitwa Father Eno, Pastor Enos.
Pastor Enos.
Yes, shule yake kama umejua shule moja inaitwa Hidden Talent. Iko huko Dagoretti Corner, mahali panaitwa kama Githembe. Panajulikana kama Githembe. So hapo huyo pastor ndiye alikuja akanichukua kutoka kwa street, akanipeana kwa mama fulani alikuwa anaitwa Mama Rachel. Hii Rachel iko na utukufu wake. Akanipea mama fulani alikuwa anaitwa Mama Rachel, na yeye alikuwa na children's home. So kwa hiyo children's home kulikuwa na shule.
Ukweli.
So I started kuenda shule pale, ilikuwa Kibera. So nilikuwa natembea kutoka Kawangware mpaka Kibera. Nikakuwa nasoma pale kidogo kidogo. Kwa huo muda baba yangu naye akaoa. So vile alioa, mama akasema so amenichoose mimi tuende na yeye nyumbani. So nikaacha. Nilikuwa class 1. Nakumbuka kitambo ilikuanga unaenda nursery and then 1. Hakukuanga kama saa hii. So nilikuwa nursery because nilikuwa mkubwa, niliruka nikaenda to 1. Nikaenda class 1. So nilipoenda class 1 nikasoma kidogo, soma kidogo, mama akasema tuende nyumbani. So tulipoenda nyumbani nikakuwa niko kule nyumbani, mama akaniingiza grade 2. Sasa class 2 ya kitambo. Class 2. So nikasoma kidogo, kasoma na masaibu hapa na pale, hapa na pale. Then sasa nilipofika darasa la 4 ama la 3, kukawa kuwa na changamoto mingi sana. Mama yangu kambo alikuwa anatengeneza chang'aa. So mimi ndio nilikuwa kama transporter. Umeiona ile movie ya Transporter? So I used to transport chang'aa.
Najua, najua.
Ai, nikafika mahali nikasema hii sasa.
So ulikuwa una use which means to transport?
Nilikuwa navaa uniform and then nawekewa ile pombe Kwa karatasi fulani. Hiyo karatasi sijui inakwanga ya wine, karatasi fulani unafungulianga hapa wine hapa kando. So hiyo karatasi ikishawekwa na ifungwe, iwezi nuka, huwezi jua. Then naweka na vitabu na naweka kwa mgongo na napanda matatu napeleka. Nilikuwa nasafirisha, ningepeleka Kisumu, saa zingine nipeleke Majengo, nipeleke Bukura, Kakamega. I used to transport kila mahali. So nikitransport ile pombe, so ilikuwanga shida sana mimi kurudi, so sababu lazima nirudi na ile karatasi ndio itumike tena kutransport. So ningengoja ile pombe iishe ndio pia nirudi na pesa. So unaona nimekaa maybe nimeenda leo, so nitaenda nilale, wauze hiyo pombe, then nitoke huko maybe Tuesday jioni ama Wednesday asubuhi, ile pombe imeisha. Na unaona sasa nakuwa affected shuleni. Nakuwa affected shuleni pole pole hivyo hivyo. Nikaona hapa sasa mimi sina langu. Then hivyo ndivyo niliwacha shule.
Hivyo.
Hivyo tu.
Kaachana naye.
Nikaachana naye, nikaambia Mungu, maybe haikuwa imekuwa ya kwamba mimi nitakuja maliza shule. But nikaambia Mungu kitu kimoja, one day, one day nitakuja soma either through mimi mwenyewe ama through mimi ama through my children ama my brothers. But moja nimetimiza, my brothers at least walifika mahali mimi sikufika.
Moja.
Yes.
Wow, story so interesting and amazing sana. Ladies and gentlemen, the gentleman we are hosting is a comedian, mnamjua, anaitwa Mchungaji mwenyewe. Nimekuwa nikimtafuta tafuta sana, lakini kanasema leo tusikie story yake venye kunaendanga. Naona mtu ameniambia hapo, Jeremy, asante sana kuleta mtumishi, anakuanga msee mfiti sana mchungaji.
Asante, mchungaji.
Unajua watu wana confuse mchungaji na mtumishi.
Wana confuse. Hata paka wa saa hii, leo hii, Churchill hajuangi nani ndio nani.
Hajajuanga.
Hajui mtumishi ndio nani, mchungaji ndio nani.
Naona mtu anasema Jeremy, huyu jamaa mtumishi ako poa sana, tumeacha kumuona time ya corona.
Asante. Corona.
Unaona? Alafu tena naona kana na enjoy yako Jeremy, hiyo tai yako naitaka. Nitakupea. Acha tukimaliza show hivi, I'll just give you. Mimi sinanga roho mbaya.
Yes, you will donate.
And nini na Mungu pia aweze kutu. Unaelewa?
Tubariki ai.
So bro, sasa umekuwa watu wakadiscover uko na talent nini nini. So by then akina nani yani ulikuwa unaona wanapiga show hivi ama comedy hivi, ulikuwa wakati wewe unasema, "Hey manze, I want to be like this person."
Wakati huo kitambo nilikuwa naona kina Nyambane.
Nyambane wa Kiss.
Nyambane wale wa Ridiculous. Akina Nyambane. Then there was this guy pia alikuwa na nini sana, lakini yeye alikuwa anafanya parody. Wasee tumetoka Githurai.
Githurai.
Alikuwa anaitwa nani this guy? Kajairo. Yeah, pia Kajairo alikuwa ana nini sana because mimi kitambo kidogo parody nilikuwa najaribu kuimba nikiwa shuleni.
Kajairo.
Lakini kaona haingii. So and then Nyambane, akina KJ, akina Mdomo Bagi, yeah, hao ndio walitu inspire sana. And then kidogo nje kidogo kulikuwa na this guy alikuwa anaitwa nani? Mr Bean.
Mr Bean.
Kidogo, kidogo tu because pia unajua kizungu pia ilikuwa mimi na kizungu tulikuwa hatupatani.
Hakuwa mnaelewana.
Lakini sasa hivi tumepatana.
Saizi.
Sasa hii tumepatana na kizungu.
Oh, kitambo kizungu.
Wakati ule, kizungu alikuwa ananitoka, anatoroka. Akiniona anakimbia. Sasa class 4 kweli ya kitambo ile kizungu utaongea. Na hiyo class 4 umeisoma manusu manusu. Umeenda shule wiki, umeenda shule kwa term, kwa term unaweza kuwa umeenda shule mwezi mmoja. Na term iko na miezi mitatu. So hapo kuna kizungu utashika kweli?
Huwezi.
We thank God, we thank God, yeah.
Huwezi.
So yeah, hao ndio watu walini inspire kuingia kwa comedy. Na of course walini inspire na nilikuwa na kitu ndani yangu. Yes, nilikuwa na kitu ndani yangu.
Na ulijua.
Sikujua, watu walikuwa wananiambia, wewe ni mfunny sana because I used to kusoma news tu. Naenda sokoni kwetu, kuna place pale inaitwa Khayega.
Khayega, naijua by the way.
Naenda tu naiangalia tu, naona vile watu wanafanya and then nakuja naweka hiyo nini pamoja and then saa ile mwalimu hayuko nasomea wanafunzi story.
Yaani ulikuwanga more creative.
Nilikuwa naangalia ama naangalia chenye mwalimu anafanya then mimi after mwalimu ametoka na lakini kuna siku nilipatwa na mwalimu nikimitate.
Ikakuwaje?
Sitaki jua vile kulienda.
Kaikwa. So those are the people walikukuja wakakuinspire sasa.
Of course. Yes.
So that pia ukaanza tu.
Nikaanza. Of Of course sikuanza hivyo. Wakati na si niko nyumbani sasa, si nimetoka nyumbani, nimeacha shule and then nikaenda kazi yangu ya kwanza mimi kuajiriwa, nilipewa shilingi 500. 500 kwa mwezi.
500.
I can remember very well. And then ilikuwa Kakamega, nilikuwa nafanya kazi ya kulisha ng'ombe.
Na ilikuwa wapi?
I was a shamba boy. Yes.
500 every month.
500 every month.
After 30 days.
Yes, after 30 days.
So kila siku anakulipa pesa ngapi bro?
Ni kama alikuwa ananilipa pesa ngapi? Hata si 10 bob.
30 bob.
Hata si 30. 30 si itakuwa 30 itakuwa 900.
Na ukakuwa tu.
Sasa ningefanyaje? Nyumbani shida ipo. Nyumbani kule shida iko. Wacha tu nikae mahali penye naweza kaa na nikuwe at peace. Nakumbuka siku moja tukiwa na my cousin kule nyumbani, because nilikuwa sasa nimemove kutoka kwetu, then nimeenda kuishi na my cousin.
Kweli.
And then I remember very well hatukuwa na food. And then we decided kuendea mahindi ya wenyewe. Unaona vile mnaenda kwa shamba yenyu ijakuwa ile yenye inaweza kulika, lakini jirani alipanda mbele yenu.
Ukweli.
So tukaenda, kumbe na yeye mwenyewe amekuwa akinotice mahindi yake imekuwa ikiibiwa. So nashukuru Mungu sababu tuliepuka kidogo tu tungeuawa, sababu unajua kule nyumbani ukipatikana kwa shamba ya mtu na ni usiku, hata useme mimi ni Josphat, hakuna unafanya nini?
Ukweli. Ukweli.
So tuliepuka kifo. So nikaambia cousin yangu sasa nilikuwa tunakimbia na namwambia tusifuatane, because tukifuatana this guy anaweza tushika, so itakuwa noma, na akikushika wewe utanisema.
Na itakuwa noma. Kweli.
So ile kitu tufanye, tuhakikishe tumeseparate na tunakimbia tukiongea, tumeseparate na uende usipatikane.
Kweli. Usipatikane.
So tukaenda ukaenda tukapotea kabisa, because yule alikuwa mzee na sisi tulikuwa vijana, tukamshinda na nguvu ya kukimbia na tukalala kwa mahindi mpaka asubuhi, because sasa unajua pia hujui atatokezea wapi, either amengojea aone kama.
Utaenda kweli.
So penye tulilala hapo ndipo kila mtu alilala mpaka asubuhi. So na nikaambia Mungu, siku ingine sitaienda kuchukua kitu si changu, sababu umeniondolea kifo.
Umeniendelea.
Of course tungeuawa hiyo usiku.
Niliona kwa macho.
Niliona kifo na macho. So wakati nilitoka nyumbani and then nikaenda nikaajiriwa ile kazi, nikafanya kwa miezi I think ni 3. Kiatu changu cha pili kuvaa, because kiatu yangu ya kwanza ya kuvaa nilipewa na Catholic.
Catholic.
Catholic, kanisa la Catholic. Kuna zile viatu walikuwa wanapeananga kitambo, sasa nikiwa bado kwa street. Hiyo ndio kiatu yangu ilikuwa ya kwanza kuvaa. Usiniulize kwani baba yako alikuwa wapi kununulia kiatu.
Siwezi uliza hiyo pia.
Usiniulize hiyo. So kiatu changu cha pili nilienda nikanunua kiatu, alafu kumbe mi sikuwa najua, nilikuwa tu na ushamba fulani, sikuwa najua ukienda kununua kitu unapima. Mimi niliangalia tu kiatu nikaona hii itanitosha, hii na iko poa white, nikainunua na nikaenda nayo nyumbani. So kuenda kuvaa ikakataa. So niliivaa hivyo, alafu nikakuja, nakwambia wacha tu, ujinga ni mbaya na ushamba ni mbaya. Nikakuja Nairobi nimevaa hiyo kiatu inanifinya mpaka Nairobi.
Ukibeba bag hivi unakuja.
Hata nilikuwa na bag ama nilikuwa na karatasi tu. Mimi nilitoka na nyumbani na karatasi zile zenye zilikuwa zimechorwa farasi. Nakumbuka zile karatasi za unaweza kuwa unakumbuka?
Nazijua vizuri sana.
Kulikuwa na za blue na zingine Marlboro.
Nazijua, yeah. Yeah, na red. Kweli.
Basi. So nikakuja Nairobi na hapo sasa ndio nikaanza maisha, nikaanza kuishi na my brother hapa Nairobi mpaka sasa nikajipata, sometimes nilijipata kwa Kanyari. Kuna wakati nilijipata kwa Kanyari nikicheza vyombo. Yes. Maisha nimepitia hapa Kenya.
Sasa bro, ndio umekuja, umekuwa inspired, ume nini, ukakuwa sasa this is what now I want to do, which is that comedy, isn't it?
Comedy.
So can you recall the comedy that brought you to limelight?
Very well.
Unaweza kumbuka?
Yes, naweza kumbuka vizuri sana.
Ni gani hiyo?
Ni wakati tulifanya Kichina.
Kichina.
Mimi nilikuwa Mchina na mtumishi alikuwa translator. Yes.
Hebu ilikuwaje?
Nakumbuka vizuri sana. Tulikuwa Jipange Festival.
Jipange Festival.
Yes, na tukafanya hiyo Kichina na ikatupa nafasi tukaweza kuenda paka national. National zilikuwa zinafanyika Nakuru. Now, wakati tulienda kule, it was very funny, mtu anaongea Kichina and then sasa tukiongea Kichina tulikuwa tunaongea Kichina, tunaweka maneno yetu, alafu either tunaangalia, una survey, unaangalia hii region ni ya hapa kuna Waluya wengi, so ukiongea Kichina unarusha ndani ka Kiluya.
Hebu ilikuwaje mtu wangu hapo hivyo?
So kwa mfano Ningekuja mimi sasa ndio mimi ndio Mchina. So ningekuja niseme kaishinko uwo ya bananga chinko uwo ya mchungaji tongulinka ya wa. So na huyu ana translate. So siona nimeweka bananga, nimesema anaitwa. Hiyo unaelewa?
Ah! Ati hebu rudia.
Kama kaishinko uwo ishinko uwo ya malira bananga mchungaji tongulinka ya wa. So unaona nimeweka bananga, wewe atajua amesema anaitwa.
Ah! Ehe.
So kama maybe tuko kwa sema region ya Wakikuyu, unasema kaishinko uwo iyo murega inyuothe nkai wa.
Ehe.
Oh, anajua nimesalimiana na jina Kikuyu. So hivyo ndivyo tulikuwa tunashika watu. So ikakuwa hawa jamaa alafu very funny.
Ah! Oh, no.
Alafu it's very funny.
Eh.
Watu wanashindwa how. But ni Kikuyu, but kitambo ufikirie ni Kikuyu, wewe ulishacheka.
Eh. Ulia, hebu ya Kikuyu kainengo.
Ulishacheka. Kaishinko iyo murega inyuothe nkai wa.
Na ile ya Kiluhya kaindi.
Kaishinko uwo iya bananga mchungaji nkai wa.
Oh, oh, bananga. Na Kijaka pia mliwaipiga?
Kijaka hatukuwahi piga juu. Sasa mimi sijui Kijaka na yeye hajui Kijaka. So tulikuwa tunapiga hizi nini kidogo zenye tunajua za juujuu.
Eh, ehe.
Za kukunywa maji tu kidogo.
Kweli. Ehe.
Yeah.
So mkapiga hiyo.
Tukapiga hiyo and then tukakuja tukakuwa ikakuwa niende ni ama tuende tufanye languages. So mimi singeweza. So of course I didn't go to the college to do the languages and blah blah because I didn't have the makaratasi.
Haikuwa kupenda kwako bado.
Haikuwa kupenda kwangu. Haikuwa kupenda kwangu. So I didn't go.
So mmejuana kila kitu, reception sasa pale mtaani mkitembea ni mtumishi.
Tumejuana. Hapana, si mtumishi. Hapo tukitembea hapo bado hatukuwa jina haijakuja because sasa ndio tumetoka Nakuru. And then tukaanza kuambiwa sasa nyinyi mnafaa kwenda Churchill.
Chichi ni kweli.
Tukashindwa Churchill ni nini hiyo? Ni kipindi ambacho ni watu wanakutana pale wanachekesha watu.
Eh.
So tukapanga siku moja tuende, tukatoka Kawangware saa 10 na ngapi? Kutoka saa 10 tunaenda Carnival because hatukuwa tunajua ni saa ngapi na ni wapi.
Ukweli.
So na hatukuwa na fare. So tukaamka mapema ndio tuende.
Mkaenda.
Tukaenda. Kufika kule tunapatana na masoja security. Wanatuuliza mnaenda wapi? Fika karibu 5, imebaki dakika kidogo ifike 6. Mnaenda wapi? Si tunakuja Churchill. Nasema Churchill, Churchill si leo, na hata kama nikuja saa hii ni mapema sana. Ninio Churchill inakuanga Tuesday. Because sasa unaona sisi tulienda Sunday. Juu ndio tunaionanga TV. Tulienda Sunday. Ndio tunaionanga Sunday. So tunajua inafanya na inakuja.
Ah, umerauka. Juu mnaionanga Sunday.
So tukaambiwa si leo, si leo ni Sunday, mkuje Tuesday.
Eh?
So Tuesday tena tukarauka tukaenda.
Eh.
So tukaenda na unaona hii bypass hii moja inatengenezwa. Tumeiona ikitengenezwa hii.
Hii ya Ngong Road.
Not ya Ngong Road, ni Eastern ama ni Southern?
Eh, ile ya Lang'ata.
Kuna ile inapita Kibera Lang'ata hivyo, tumeiona ikitengenezwa hivyo na macho yetu.
Southern bypass.
So tulikuwa tunapita hapo tunawasalimia, si tunaenda. Tukirudi nini hivyo. So tulipofika kule Tuesday tena tulifika mapema. Tulifika kitu kama saa 12. Juu tulikuwa tunataka kuwa number 1.
Ukweli.
So tulipofika pale tukaambiwa hii saa hii ni mapema, but ingieni tu mkae huko mkae huko nyuma kwa ground.
Nyuma.
So tukakaa tukangoja mpaka 10. Then 10 ndio kukakuja Victor Ber. Akakuja. Unajua of course ndio watu wakaanza kusema ule ndio Meza. Kwa anaitwa Meza. Ule ndio Meza. So tukakaa, then kukakuja karatasi. No, karatasi ikakuja. So nani alikuja kwanza? Andikeni majina. So of course wanasema Creative ndio walikuja. Hawa ndio walikuja wa kwanza. So tukaenda tukaandika number 1, tukaandika jina yetu Creative Generation. Na hivyo ndivyo hata Churchill, hata kwa Churchill tufike saa 5, tufike saa 6, we will get our number 1. Space yetu ni number 1. Yes, number 1.
Hata leo.
Hata leo Churchill ikirudi, Creative ndio wanaandikanga number 1. Because watu walikuwa wanaogopa kuandika number 1, wanaona kuandika number 1 ni tension nini, ule jamaa maybe ako na hasira zake, ni wewe ataweka kwako zote, but hawajui that guy ukifika kwake number 1 atakujenga vizuri, atakumold vizuri because he's fresh, mind yake ni fresh, hajaona mtu mwingine yoyote.
Tension nini? Kweli.
So watu walikuwa wanaogopa ile anaweza kuwa ako na hasira, akumwagia hasira yote, but si hivyo. Ungefika wa kwanza, you are the best. You will get the best. Ni kama kwa hoteli, Najua hapa wafanyi hivyo. Kwa hoteli umeikula matumbo. Matumbo vizuri, wametengeneza vizuri. Ama hata samaki. Unaona ile samaki supu ikiisha wanafanya nini? Si wanachwado. Wanaweka maji kidogo sababu ya wale wanakuja. Hivyo ndivyo iko hata kwa dunia saa hii. Ukienda wa kwanza utakula top layer. So watu wako wanajua. Then hivyo ndivyo tulikuwa tukakuanga number 1 mpaka wa leo.
So mkakuja mkajulikana nini?
Tukakuja tukajulikana, tukaambiwa nao fanya your part, tukafanya. Mnaimba comedy how? How do you sing comedy? Mpaka Churchill nakumbuka nilikuwa nasikia conversation akaambiwa kuna watu wanaimba comedy. So akasema put them kwa nini tuwaone. Lakini sasa hiyo siku nini ilikuwa imejaa. Program ilikuwa imejaa, tukaambiwa unaona next week kujeni na the same thing. Hata msichange, kujeni na the same thing. Tukaenda na tukakuja na the same thing.
Kuna wakati mulikuja mkaimba pale Nyayo siku ya Mashujaa Day na former rais alicheka bana, Uhuru Kenyatta alicheka bana.
Nyayo Yes, Mashujaa Day. Uhuru Kenyatta nakumbuka 2013.
Ilikuwa ni 2013?
2013. No, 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 no.
Ah, not really. 2017, 2018 hapo bro. Mashujaa Day.
Siwezi kumbuka vizuri ilikuwa mwaka gani.
Hey, rais alicheka bana.
Nakumbuka
Mkiimba papa unijaze roho niweze kushinda shetani.
Papa unijaze roho kumshinda shetani.
Eh?
Yes.
Hey, mlikuja mkawakilisha.
Tunashukuru, tunashukuru.
Then mmepata pesa, mmejulikana, mkakosana. Watu wanasema mlipigana. Ni kweli? Mkaachana na mtumishi.
Akupigana aje? Umeona wanaume wawili wakipigana?
Si ndio watu hupigana?
Hakuna, mimi sijaiona.
What happened?
If kama unaweza fight mtu, then that is not your friend. Friends do friend fight? No, tunaweza fight na maneno, but tushikane bro. Ati nikupige ngumi unanipiga? Hai, hiyo nafikiri iliisha.
Sio ndio ilileta separation, mkaachana na mtumishi.
No, hakuna kupigana, tulipigana na mtumishi na hakuna kuachana, tuliachana na mtumishi. Ni growth. Unajua unafika mahali either nasema mimi nataka kufanya kitu fulani na wewe utafanya hicho kitu kweli na hautaki.
Kweli.
Utafanya? Kama saa hii kuambia mimi nataka kuanza kufanya nini, nitakwambia nini?
Huwezi fanya.
Kitu tu. But wewe unaona hiyo naona ni kama itakuwa off kidogo.
Kweli.
Ama I'm not interested.
I'm not interested.
Will we do it? Wewe utaifanya because ama nitaifanya because ni mimi vision career. Now mtumishi alikuja na saa hii, hata saa hii tukiitwa twende mahali. Ni vile sasa sitadanganya. Unaona hiyo kukaa hiyo mbali kidogo hivyo, hiyo distance pia inaondoanga chemistry.
Distance. Kweli.
Mtu mwenye atatuona saa hii tukipiga show na mtumishi atasema no, huyo hao si mtumishi na mchungaji wale najua, because ya ile yes. But hatujaachana na mtumishi, tunapiga kazi.
Mnapiga kazi
Mtumishi amekuwa na show Kajiado, nimekuwa nikimsupport.
mkienda.
Yeye ni shahidi, nimekuwa nikimsupport, naenda na msupport. Yes.
Kwa hivyo ladies and gentlemen, hii kelele mnapiga hapa, these two gentlemen walipigana wakaharibiana sijui nini, hiyo ni uongo, si ndio?
Yes, na kama tulipigana maybe ni kupigana tu ya maneno ile, mimi nataka kufanya kitu fulani, wewe sasa unaweza fanya pia, wewe unaweza tafuta kitu ufanye.
Ni kweli.
Hiyo kama ni kupigana then tumepigana sana. Kama ni kupigana hiyo.
Hebu nikuulize mchungaji, ni role gani unaona social media ina play kwa life yako saa hizi compared na time ulianza comedy?
Role.
Role gani social media saa hizi ina play kwa maisha yako compared na venye ulianza hapo kitambo?
Mimi sijakupata mimi. Because ukisema role, nashindwa sasa kuplay kivipi?
Yani as in like saa hizi tunaona kila kitu ina trend nini nini, social media imetamba kila mahali.
Social media,
Wewe kwa saa hizi kwa maisha yako inakusaidiaje saa hizi na ile time ya kitambo ukianza, ukicompare zote?
Oh.
Umenipata sasa?
Nimekupata. Now, kitambo hakukuwa na, yes, social media ilikuwa, lakini haikuwa beefed up kama vile iko saa hii.
Umeget? Ukweli.
Saa hii imechukua mkondo mwingine na kila kitu imeingia social media. Kidogo naweza sema kitambo hakukuwa na hiyo pressure sana ati ya lazima nikuwe Facebook, lazima ni kitambo. Lakini sasa saa hii vitu zimeondokea. Kila kitu inaingia ni online. So naweza sema saa hii online iko hivi. So kama you are not, kama hauyuko ama content yako haiyuko online, watu kidogo watakusahau. Watakusahau kidogo kama hauyuko online.
Nitakusahau.
Yes.
Si kama kitambo ile yetu ilikuwanga ati lazima watu watawatch TV. Saa hii si lazima watu wa watch TV. Yes.
So wewe inakusaidiaje sasa?
Social media inasaidia kwa njia, because mi kazi mingi ama kazi zangu mingi napata social media. Kazi zangu kadhaa napata social media, na zingine of course ni zile za referral, zingine na najua na nini naweza kuitia mtu fulani. So social media inanisaidia ku market my content and what I do.
What you do.
Yes.
Inakusaidia sana.
Inasaidia sana.
Na being that sasa mlijulikana, unajua time ya corona mkakuja kupotea. Siku hizi ukienda bado mahali watu wana kurecognize.
Watu wananirecognize.
Kama niliona uliingia hapo kwa gate nikaona watu wanaku hey, hey, au vijana hapo.
Watu wanakujua, hata ukijaribu kujificha, watu wanakujua. Watu wanakujua na nashukuru Mungu. Yes.
So how do you handle the criticism?
Of
Wakati maybe sasa watu wanakurushia maneno ati yo huyu aliisha nini, unaihandle aje?
Now,
Pengine ukienda mahali watu wanaongea negative about you.
of course watu wanaongeanga, hata sahii wanaongea, hata vile tuko hapa people are talking. Ati huyu aliishanga. But unajua kuisha nini? Kuisha nini? Kulikuwa na mzee alikuwa anaitwa wa Vitimbi, alikuwa anaitwa na mzee nani? Walikuwa wanafanya kazi na mama Kayai, bwana ya Mzee Ojwang.
Mzee Ojwang.
Mzee Ojwang sahii angekuwa hapa tungesema ameisha?
Ange tungesema hiyo.
Tungesema ameisha, si ndio?
Kweli.
Because kuisha ni sijui watu wakisema kuisha wana based where, but kuisha ni kama vile nitamaliza hii soda iishe, kwa hiyo glass hakuna. But my talent can never isha.
Ukweli.
Kitu Mungu amekupea haiwezi isha.
Hiyo iko.
Ni kama useme dunia imeisha. Dunia imeisha wapi na bado tuko duniani? Dunia ikiisha tutapotea. So italingana na vile mtu anataka kuku. What happens sometimes ni usipotumia time yako vizuri, time yako inaendanga inakuwa overtaken, but huwezi isha.
Huwezi isha.
Mind you, huwezi isha. Your talent can never isha. Ama your talent can haiwezi isha. Siku ile itaisha ni siku ile umewekwa kaburini.
Ukweli.
Kama sasa tusema talanta ya mzee Ojwang iliisha. But kama mtu bado ako, you never know. Na usiwahi angalia mtu useme ameisha, because pia wewe unasema mtu ameisha and you are still there. Mwenye alikupea ndio mwenye alininyima.
Atakupea bado.
So usiwahi usijaji watu.
Kweli.
Kuja kwanza tafuta mtu muulize, ama uliza mtu kwa nini hafanyi hivi na alikuwa anafanya. Come and ask, then you'll get the answer. But it's your choice. Unaweza choose kusema chenye unataka. Either aliisha, but mimi mtu akikuja aniambie niliisha ama nisikie mahali watu wakisema huyu aliisha, nasema ni sawa.
Take it normal.
Ni normal, ni normal, ni normal, ni normal.
Eh? Eh?
Kuna saa hii kuna akina Masanduku. No, not baba ya Masanduku si alikuwa, though huyu aliaga. Kuna huu baba ya Shikwekwe, baba ya Shikwekwe is still there. Tuna communicating, ananiambia "Kijana yangu mnafanya kazi mzuri." Talent yake haijaisha, maybe ni time.
Haijaisha. Time.
Time.
Actually, by the
Yes, so we should use our time vizuri, ile time Mungu ametupea, we use it nicely. Ndio wakati hii mimi sasa ukianza kuniambia saa hii nimeisha na ndio niko 40, ndio niko 40, ndio naenda 41 ama ni 40, niko miaka ngapi hivi?
Saizi uko miaka mingapi?
I think naenda 42 or something.
42 years.
Sasa surely saa hii unaniambia nimeisha na bado niko na karibu 30, because Biblia inasema nafaa kuishi 70 years na nikipewa ka bonus kingine nigonge 100. Surely. Me, I'm not siishi. So mkae mkijua I am not isharing. Ni hivyo inasema. I am not over. Ama
You are not over until it is over.
Yes. You are not over until it's over. Na si wewe useme. The Bible says that he has the final say. So who are you? You are telling me nimeisha. Who are you? Ndio nauliza, who are you? Oh, sorry, sio wewe. Who are you? You are saying nimekatika. How?
You take it normal, bro.
Look for something ufanye.
Yeah.
Wacha kuongelelea mambo ya watu na ikiwezekana, if you are there, wewe kazi yako ni kusema watu wameisha ama unaanza kucriticize watu. I think you should look for something ufanye because God will bless you na kitu utafanya.
Kweli.
Lakini kama itakuwa ni wewe ku backbite watu na unangojea my brother hapa afanye kitu and then ama unangojea mtu apite na msichana mahali fulani unampiga picha, oi, unajiwekea kuni kwa kichwa, itaisha.
Umeisha. Na nikuulize mchungaji, your memorable moments in your comedy career. Si bado saizi bado unaendelea na nini? Ni nini unakumbuka ile kitambo, yani yenye iliwahi kakubamba ama iliwahi kakudiscourage?
Mpaka sasa mahali umefika sasa na story na comedy, because I'm very much sure you're still proceeding with.
Yes, I'm doing. Kuna vitu nafanya nitakuelezea.
Ni nini nakumbuka sana sana?
Kitu nakumbuka sana na kitu pia nakumbuka vitu of course viwili, kizuri na kibaya, si kibaya sana. Ni wakati of course hiyo umesema wakati wa mashujaa. Na tuliwahi mchekesha president, former president Uhuru Muigai Kenyatta, na paka akatoa handkerchief. That one ikuwa ya na alafu unajua Unye si mtu wa kufake.
Ah, very, very, very humble guy.
Unye si Unye hata fake, unaelewa?
Very humble.
So hiyo ndio kitu nasikianga ni vizuri sana kwa maisha yangu, at least niliaichekesha president. And then kitu kingine nimeiperformia Prime Minister of course, Mheshimiwa Raila Odinga, akina Stephen Kalonzo, former baba yetu alitutangulia anaitwa nani, Mwai Kibaki, watu wengi, watu kadhaa, na I felt good kabisa that ya kwamba mimi despite ya kwamba sikusoma na sina makaratasi kama wale watu, imagine nimekaa mbele ya president hivi, mtu wa class 4, Na mpaka saa zingine nasikianga kuisema kama joke, but they will not believe it.
Unamchekesha. Kweli.
How wewe hujasoma aje? They will not believe it. Yeah. So hiyo ndio kitu nasikianga ikiwa vizuri, roho yangu inafurahia sana. Na feel ni kama hata mtu vile unasema, watu wanasema ah, huyu alishanga. Sawa. At least niliweza kufika mbele ya president na nikamperformia. Na niliweza kuenda kwa radio. Unakumbuka nikikwambia nilikuwa naomba niingie kwa radio, niingie kwa TV. Nimefanya hizo vitu zote.
Kuna time niliwaona na mzee Jalas na Jeff Koinange.
Yes, na Jeff. Yes. Yeah.
Bado mkakuwa na Lulu Hassan na Kanze Dena hiyo wakati.
Tulikuwa tumeenda interview. Lulu Hassan, Kanze Dena, Yes. Yeah.
Mkapiga shughuli mbaya.
Tukapiga shughuli, Mungu ni mwema.
Asante.
Kitu kimoja chenye maybe naweza sema, na hiyo ni kawaida ya kila mtu. Tulipiga show ikakataa.
Ikajam.
Ikakataa. Jaribu unainua inakataa, inakurudisha chini. Ndio inaitwa sasa kupanda mlima.
Tena.
Unajua kupanda mlima? Ask someone atakuelezea. Kupanda mlima ni ile unajaribu kupiga joke. Joke inakataa. Unairudisha hivi inakurudisha, inakupigisha kwa ukuta. Yeah, so hiyo wakati fulani pale Churchill tuliweza kupiga ikakataa. Na hiyo ni normal kwa kila mtu. Na tulifeel like ah, ya, leo ija. Lakini si mara moja. Na msanii asikudanganya ati anaendanga stage kama ameua ameua ameua. No. Mara mingi sana wasanii tunaenda stage na tunabaki tunakuwa discouraged ama tunakuwa ile expectation ambayo tulikuwa tunatarajia haikuwa.
Ladies and gentlemen, I have an advice for you. Whatever you are doing outside there, manze, make sure umeifanya na roho moja na usiwahi give up. Kitu inatusumbuanga sana sisi binadamu, tunataka vitu za haraka. Na unajua ukitaka kitu ya haraka, definitely you can't achieve it at that time yenye unaitaka. Always make sure you keep on pushing and always, manze, tuombe God manze atusaidie. Akina the likes of mtumishi na mchungaji wamekuwa wakipush brand zao mpaka saizi, na wewe uko hapo nje you want to give up. How? I make sense? Bro, ni nini una regret sana kwa life yako?
Nothing. I don't regret.
Hakuna kitu na regret?
I no. Because I'm still here. Niko kwa hii maisha bado. So badala ya kuregret si nifanye hiyo kitu. Yes, hata nikisema I regret I didn't go to school, itanisaidia na nini? Nikisema I regret I didn't do 1 2 3, itanisaidia na nini? So well, let me do this. Niseme hiyo badala ya kuregret, let me do it in another way. In another way.
Kweli, kweli.
Umeelewa? Be it kama tuseme ni kwa I didn't go to school, I have children. Let me educate them.
Ito.
Wafike pahali sikufika.
Hukufika.
My brothers, my sisters, they have children.
Kweli.
Let me niwa educate. Ama na regret kitu fulani. Kwa nini ni regret? I don't have that chance ya kuregret. Because hiyo nikiregret itanisumbua.
Itakusumbua.
Na mimi kitu naogopa kwa maisha yangu ni moja ama mbili ama tatu. Of course. Unataka nikwambie?
Ni gani? Niambie nisikie.
Siwezi kuambia kitu naogopa.
Niambie kitu naogopa bro.
Of course naogopa Mwenyezi Mungu.
Hiyo ni kawaida.
Sababu Mwenyezi Mungu akisema saa hii akufinyia hapo kahewa tunapumua saa hii ni hivyo. Kitu cha pili naogopa njaa.
Nenda.
Njaa. Alafu umewahi kunywa uji moto? Naogopa uji moto. Naogopa Mungu, njaa na uji moto peke yake. Mimi hata siogopi kitu kingine.
Hizo zingine hazi.
Hizo zingine ni za njaa. Cha kwanza nimesema ni Mungu.
Cha kwanza ni Mungu. Pili, njaa. Cha tatu ni uji moto.
Uji moto.
Unajua uji moto ukishaenda imeshapita hapa.
Kisha.
Kitambo utafute maji, momero imechomeka.
Imekunini sana. Eh?
Yes.
Na ni challenge gani maybe unaona the upcoming comedians ama comedians wa saizi, una feel like ni challenge gani saizi wana go through?
Hata si ati upcoming, sisi wote kama men ama wanaume ambao tuko kwa usanii. Hii manze, ladies.
Ladies, wamedu nini ladies?
Ladies, kuna vile me am married na sasa mtu anakuona tu hata uko na pete, but manze hapo ndio anataka sasa kukatalia kabisa, juu anajua wewe either uko responsible. Eh? So ladies saa zingine kidogo ina challenge sana. Ina challenge na saa zingine unajipata umeingia kwa mess nyingine ambayo kujitoa pia ni ngori.
Ni tricky.
So sisi kama men wasanii tunaweza either kama hujaoa unaweza either marry, na ukioa kaa tu na huyo Wangoi, kaa na huyo Atieno, kaa na huyo Wafula, kaa not Wafula, kaa na huyo Nekesa, kaa na Wambui mmoja tu.
Kaa tu na wao.
Kaa, because barabara ni ile ile.
Ukweli.
Kama ni pothole iko kila mahali. Yes, so hiyo tu ndio maybe naweza sema. Tukiamua kama umeoa then wacha tu tukatalie hapo kwa bibi yetu.
Tufungie hapo.
Tufungie tu hapo.
Usikuwe story mingi.
My friend, ukijaribu hapa nje ni pabaya. Then sasa kama saa hii social media hivi, jaribu tu. Kama hutapata mtoto, hutapata mtoto na baby mama kichwa ngumu ama kichwa mbaya, utapata ukimwi.
Kweli.
Umeelewa? Hizo mbili huwezi kosa moja. Either utapata mtoto na upate mtoto na kichwa ngumu mwenye atakukimbiza hii Kenya mzima mpaka useme, "Woi Mungu, nilifanya nini?"
Yeah?
So ikiwezekana, mi nasema ikiwezekana, lakini kama haiwezekani pia we do it. But kama inawezekana, just stay with your either girlfriend or wife na stick to one.
Stick to one.
Barabara tumesema ni ile. Barabara ni ile moja. Barabara ni moja.
Oh, hakuna barabara ingine.
Kama ni expressway, ni expressway. So hakunanga na usidanganywe na mtu yoyote ati sijui expressway. Expressway umeiona na bump? Basi kuna tu mahali pa kulipia. Barabara zote ziko hivyo, hakuna bump. So mtu asikudanganye ati wewe sijui expressway. Ati unataka kutest expressway. Unaona ukitest ukitoka hapa tuseme unaenda expressway, you have to pay. Si utalipa? Na unajua hiyo ndio iko kwa maisha.
Ukweli.
Ukicheza cheza na maisha, you will pay for that life. So ukitaka kwenda expressway, uachane na mtu mwenye unajua, na hiyo ni barabara, ni lami zote.
You'll pay.
Ni lami zote. Hakuna yenye imetengenezwa na chokaa. Ni lami.
Na lesson gani umelearn, bro, kwa hii career yako?
Lesson nimelearn kwa hii career ama kwa maisha yangu kwa ujumla ni let us learn to forgive.
Ya Let us learn to forgive.
Yes, let us learn to forgive because when we forgive, we exercise the love, the first love ambaye Mungu alitupa. Because unakumbuka sisi hatukuwa hata tu watu tunapendeka, but tukashtukia tu yeye Yesu ametokezea akafa sababu ya tunaona, hey, huyu jamaa ati amelipa deni. Deni yangu amelipa aje, umeelewa? So if we exercise forgiveness, then manze sijui Kenya inaweza kuwa aje. Na forgiveness is love.
Forgiveness is love.
Yes.
So that's what you've just learned.
Yes.
Let us learn to forgive.
In this life, learn to forgive. Hata kama si some people says that hey, I cannot forget, but give it to God, you will forget.
Give.
If you forgive genuinely, you will forget.
If you forgive genuinely.
Genuinely. Lakini ukisema manze,
Hey. That's a validation, mtu wangu. Hey, hiyo ni kali hiyo.
Tunashukuru Mungu.
Ni kama tena unakwanga una preach ama ni aje, bro?
I'm born again. I preach through talking na through my zile comedy nafanya.
Born
Once unaweza ukisikia hata sisi wakati tulianza, unasikia, "Asante Yesu, asante Mwami." Hiyo inamaanisha nini? Thank you Jesus, thank you Lord. So in one way or another we are preaching.
Yeah, preach.
Yes. And I try kabisa nisitoke because unajua ukichungulia hapo nje kuna kaa ni kuzuri sana. Lakini hata kwenye tuko ni kuzuri better.
Kweli.
So tunajaribu kabisa we maintain so that tusikuje tukamkufuru Mungu ama kumkosea Mungu.
Kweli. So saizi uko after? What are you after right now? With your comedy and everything.
After
Your career, let me use that term.
Now I am after mentoring.
Mentor.
Mentoring young people and mentoring people behind me. Because of course vile ulisema mara ya kwanza, kuna watu wanakaa chini wanasema I want to be, but mi naambianga watu, don't say you want to be like me. You don't know what I've gone through.
Kweli.
You don't know my weakness. So when you say you want to be like me, you know you are carrying weakness zangu zote nzuri na mbaya. So don't say I want to be like Jeremy. You don't know Jeremy, what he has passed through.
Kweli.
You don't know tabia ya Jeremy. Umeelewa?
Kweli.
You don't know mchungaji, labda mchungaji ni kadii. Umeelewa? Ama ni ki. Umeelewa? So ukisema mimi nataka kuwa kama Eric Omondi, you don't know what you are asking for. Tell God, I want to be me. I want to be me. Umeelewa? I want to be me. Then Mungu atakusaidia. Than kusema mimi nataka kuwa kama Jeremy. You don't know what Jeremy has gone through kuweka hii kipindi hapa.
True. Kweli.
Are you able? Are you sure ukikuwa Jeremy utaweza kubeba huu msalaba?
Ni ngumu.
Utaweza.
Najua, let me tell you one thing. Umekuja kwa hiyo point ikanikumbusha.
Yes.
Unajua I'm that kind of a person. Sipendi kuweka mambo yangu sana kwa meza because unajua but this thing that you see I'm doing here, people, it is not easy.
Paruanja. It's not.
Na mimi, let me tell you one thing from the bottom of my heart. Ningejua hii kitu ilikuwa hivi, ai bro, singekuja YouTube.
Ungeachana nayo. Ungeachana nayo. But you are here.
Ai. Manze mi ningejua iko hivi hivi tough hivi, walai ningeacha kitambo, ningeangalia shughuli nyingine.
Ungeiondokea. Na nikushtue, hata hiyo shughuli ingine ungeangalia bado ingekuwa na challenge zake.
Eh? Because this thing, bro, do you know sometimes we take the whole day, tunakuja hapa na jamaa wa kamera, tuna call guest. Imagine hata mmepanga show last week, guest anakwambia ni aje, hebu nifanye hivi, tufanye hivi, tupige Wednesday.
Takuja,
Wednesday inafika, ukikuja kumpigia simu, ukikuja kufanya nini, eh?
hapati. Ashiki.
Sasa hadi unakaa like, will I keep on begging people so that my programs inaweza endelea? Unaona?
Yeah.
Challenges ni mingi kwa hii game, people.
Yeah.
It is not easy. It is not easy.
It's not easy.
Kupata mchungaji anaacha kazi yake kukuja hivi tupige story. It is not an easy thing, bro.
It's true. It's true. Yeah.
Ah, bro.
Inachukua mkono wa Bwana.
Na mi najua ningekuwa hivyo, ningejua iko hivyo, mngeniona hapa kwa kamera. Lakini being saizi imeniingia, iko kwa damu yangu, kuiacha ni ngumu.
Ni ngumu, wanasemanga ukiyavulia nguo lazima utayaoga. Sasa wewe ulishavua nguo, utahave kuoga.
Utayaoga.
You have no option.
Eh?
Either uoge ama unajua hata kupiga passport bado ni kuoga. So unapiga passport, unaona sasa vile una struggle, unapiga passport alafu watu wanaona ai, Jeremy yako sawa, kumbe umepiga passport.
Ukweli. Ukweli.
Hujaoga juu hata haya maji maybe hayatoshi ya kuoga. So but Mungu ni mwaminifu na anasema chochote kile ambacho alianzisha ataweza kutimiza.
Ukweli. Ukweli.
Yes. So huyo ni Mungu.
Hey, thank you, brother. Thank you. In fact, I need to be close to you because nimeona, hey, you are kind of a philosopher.
Amen. Karibu sana. Wa wapi?
Eh?
Wa wapi? Mimi ni mtu tu Mungu ameonea huruma.
I can see, manze.
Mtu wa class 4.
Hey, amazing.
Na wewe najua umeenda mpaka huko juu. Na unasikia? Mtu ameenda mpaka huko juu anasema anataka karibu na mtu. I'm telling you the favor of God.
Ni grace ya God.
Yeah, favor.
True, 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 true.
Amen.
Thank you, brother.
One day maybe nitakuja kuwa pastor when I grow up. I would love to be a pastor if Mungu akiniita. Unajua? Akiniita si ati ile unajiita Josephat, eh? Nikiitwa na nisikie kweli ni yeye, then
Before, because tunamaliza hii show, before upatie watu handles zako, si uchekeshe watu kidogo, bro.
Sasa kuchekesha hiyo ndio sasa inakuwa
At least mafans wacheke.
hakunanga kitu ngumu kama hiyo.
Si ndio, si mlichekesha former rais Uhuru Kenyatta.
Sasa si ndio hiyo, ndio hiyo ndio nakwambia, unaona, ai, je, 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 ungejua hata ungesema, ungeileta tu.
Si mnaweza chekesha, ungechekesha hata chekesha tu mafans.
Ni nani? Ama nichekeshe anaitwa nani?
Chekesha tu mafans. Ama okay, unataka kuchekesha Jiboda hapo behind the camera.
Now, Ajiboda hatacheka. Jiboda anajua jokes zangu zote.
Ah, chekesha mafans, chekesha mafans.
Aya. Umeishuta kwa stage.
Okay, give us your social media handles.
Haya, mimi Kwa social media najulikana ama utanipata kwa Mchungaji Asante Yesu.
Then we end.
Hapo ni Facebook. And then ukikuja huku kwa TikTok pia niko MC_mchunga_comedian. Haya, alafu ukikuja wapi? YouTube, nilikuwa na YouTube, but YouTube yangu nimeiacha ikakuwa dormant kwa sababu fulani. So tuachane na YouTube, wacha tu tutafutane huku kwa Facebook, TikTok na maybe na Instagram. Mchungaji Comedian.
Mchungaji Mchungaji Comedian.
Yes. Na Mchungaji Asante Yesu.
Thank you, brother.
Asante sana.
Thank you. Do you have a piece of an advice you'd like to give to people?
Peace.
Piece of an advice.
Or piece of an advice. May peace be upon you. Hiyo ndio advice naweza wapea. Ama ulikuwa unasema peace gani?
Maybe the word of encouragement.
Of course.
Maybe, you know.
Yeah. Chenye naweza nikasema kwa wasanii na si kwa wasanii tu, kwa mtu yote ambaye maybe ana watch na ana maybe anashindwa where to start, where to go, what to do. Yeah. You know, Mungu alipokuachilia wewe ukuje kwa hii dunia through your mother, he knew everything. He knew ya kwamba wewe utakuja, utafika hapo penye umefika saa hii na utapita. Ni wewe tu umeweza kutega mind yako ya kwamba mimi siwezi. Unaweza. It's possible, you can do. And wakati Mungu alikuumba ama alikuleta ulimwenguni huu, alijua ya kwamba wewe unaweza, na ndio maana ukapewa hiyo jina yako. Hakuna mtu ako na jina yako kama hiyo. You are very unique, peculiar, and wewe unaweza wewe kivyako. So yenye naweza tu nikakuadvise ama nikakuhimiza ni kwamba don't give up. Kila kitu kinakuanga na wakati wake. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kukufa, kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Sasa wewe umekuwa ukipanda, sasa nataka usherehekee kuvuna, vuna mavuno yako yamekuwa sasa, lakini sasa unaanza kulia, unasema, "Oh, mimi siwezi." No, it's your time to harvest now. So amuka, chukua mizigo zako, kama wewe ni content creator ama anything yenye unafanya, bora tu haiudhi watu ama haukasirishi watu ama haukasirishi serikali na polisi na nini. Fanya na utaona Mungu akikupigania. Amen.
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 Asante sana Mchungaji.
Asante.
Thank you so much for coming, brother.
Karibu sana.
What's your favorite meal?
My favorite meal, nimekuambia mimi ni mtu tofauti. Kitu chochote chenye kitanishibisha, mimi sinanga shida. Because nimekuambia mimi ni Black Army. So nikianza kuanza kusema so mimi chochote, hata kama naweza kunywa soda na ugali, bora nimeshiba. Naweza kula ugali na omena, nimeshiba. Ugali na suga. Anything yenye ni eatable ama coolable na nishibe, me have no problem.
You have no problem.
But sasa sijasema hivi ndio my wife aanze kunipikia vitu zinakaa hivi hivi. No. Ikifika juu umeuliza, I will tell you. Yes.
So hapa we have the seafood. We have meats, we have samaki.
Seafood. Hapa mimi juu sasa hapa ni kwa mama samaki, naweza kula samaki na ugali.
Samaki na ugali.
Hiyo sasa hapa hivi, hiyo ndio my favorite. Tukienda mahali pengine then favorite itakuwa kitu kingine.
Asante sana bro kwa kuja manze.
Asante sana bro. Karibu. Nashukuru.
Mungu akusaidie, akuinue, uweze kuzidi kuinspire the generation.
Amen. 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 Amen.
Ni sawa?
Asante.
Asante. Thank you so much guys for having this beautiful show. Manze na kutuwatch hapa. Mi naitwa Jeremy Msafi and our next show manze inaenda kukua kali because I'm going to invite one of the most niseme my youths because anatembea kwa ma street sana ku host, ku feed my youth. So stay tuned manze, na kama kuna mtoi wako maybe ako kwa amepotea kwa pale youth kwa ma streets manze, anaweza kwa ku identify na kuletee. So our next interview manze itakuwa big sana. Thank you so much kwa kutuwatch. Mi naitwa Jeremy Msafi na unifollow in all my social media platforms, najulikana kama Jeremy Msafi. Mchungaji, let's go manze.